Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema hivi, kumcha Bwana ni nini? Chanzo cha maarifa. Yaani atakuja kanisani hivi ni chanzo cha maarifa. Biblia inasema hivi, bali wapumbavu hufanyaje? Neno adabu Kiingereza ni instruction. Inasema but fools despise wisdom and instructions. Wapumbavu hudharau hekima na adabu. So naomba tufanye tathmini fulani hapa. Kwa mfano, upo hapa kanisani, tukawa tunaelezea athari ya madeni. Unajua nilikuwa nasoma article fulani inazungumzia kitu cha tofauti, anasema mtumishi wa Mungu mmoja miaka kadhaa iliyopita waliokutana na marafiki zake, grupu la marafiki zake ambao walikuwa na hela sana wakati huo. Akawa na share na wao, anawaambia jinsi ambavyo Mungu amejifunua kwake na Mungu ameonyesha athari ya kukuza biashara kwa madeni ya benki. Wakati huo naye alikuwa anafanya vile vile. Anasema akawa na share na wao, anawaambia jinsi ambavyo Mungu amemwambia kwamba acha hiyo kitu haraka sana, baada ya Mungu kumfunulia baadhi ya mistari kwa Biblia ya kumzuia kukopa benki ili kuendesha biashara yake. Anasema wakamcheka. Wakamcheka sana. Wakamwambia hakuna namna za kuendesha mfumo huo hapa duniani. Anasema by the time anavyoongea sasa hivi, anasema ni mmoja wa watu wamepigwa na umaskini. Kwa sababu uchumi wa dunia unabadilika. Sawa jamani? Uchumi wa dunia unafanyaje? Badilika. Ndio maana mpumbavu udharau hekima na adabu. Yaani hekima ya Mungu mpumbavu hawezi kuipokea. Kwa sababu mpumbavu amebase sana na mfumo ulioko duniani. Anajaribu kuonyesha kwamba hatuwezi kwenda bila hii. Lakini pia anasahau ya kwamba Yesu alisema maneno haya, jiwekeni hazina sio bank. Wapi? Mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu havivunji. Anasema baada ya mimi Mungu unionyesha vile, anasema ule mwaka haukuwa ni mrahisi wa kumtii Mungu. Haukuwa ni mrahisi wa kumtii Mungu na kumfuata Mungu kama anavyosema. Haukuwa mwaka mrahisi. Anasema finally ni mmoja wa watumishi wa Mungu matajiri ambao mpaka kuzimu inasimama vizuri sana kinyume naye. Yaani yule ndio mmoja wa wachungaji ambaye nilikuwa nasoma. Yaani mpaka macho yake watu wanaona kama ni ya shetani. Yaani wanampima mpaka kwenye macho, huyu ni shetani. Kwa sababu ya mafanikio ambayo ameyapata kutoka kwa neno la Mungu. Wapumbavu dharau hekima na adabu. Biblia imesema unaweza kumfundisha mtu iko kitu lakini ndio akafanya mara nyingi. Yet yuko kanisani. Yuko kanisani. Tena nakwambia kwamba siwezi kuendesha mfumo wa uchumi nje ya huu. Nachukua na nachukua narejesha, nachukua narejesha, nachukua. Inakuonyesha kwenye moyo wako kwamba umebase na mfumo ulioko duniani. Hujawahi kukaa chini ya kujiuliza maswali kama Biblia inasema kwamba tutakopesha mataifa. Umewahi kujiuliza swali kwa sababu Mungu anamaanisha anachokisema na anasema anachomaanisha. Kwa maana kumfundisha sema anaelewa anachokisema. Kwa Mungu akisema huwezi kuendesha biashara yako kwa madeni, huwezi. Utakuwa mpumbavu kidharau hiyo hekima, kwa sababu ni ya maandiko. Unaweza kupambana na kila kitu, lakini huwezi kupambana na maandiko, because the scripture can never be divided, can never be broken. Hata kama unawafahamu wote wameendesha kwa mfumo huo, but the scripture can never be broken. You can be broken but not scripture. Unaweza kuvunjika wewe, lakini sio maandiko, hayatanguki. Kwa mfano nilikuwa nawaza hapa, nikawa nimeandika kitu fulani kwamba kuna watu ambao wanakusanya hela benki nyingi, afu wakusanya zile hela benki nyingi, lengo ni ili wapate namna ya kukopa hela nyingi zaidi. Kwa hiyo hela zile walizonazo benki ni kwa ajili ya kukopa hela nyingi zaidi benki. That's not biblical. Huo sio mfumo wa Biblia. Na Mungu ameweka mfumo kwa watu wake wa kumsaidia kwenda kwenye free life, yaani maisha fulani ya uhuru yasiyo na complications. Tukisomaga hivi vitu sio kama ni virahisi, eh? Sio virahisi. Nachojaribu kuchallenge mfumo wa mtu mmoja hapa ni huu. Na challenge mfumo ambao umekaa kichwani unaokuambia kwamba you cannot make it without debt. Yaani huwezi kufanikisha biashara yako bila mfumo huo. Hiyo ni changamoto ambayo nataka niondoe kwenye ufahamu wako. Bila sema wapumbavu udharau hekima na maelekezo, instructions. Nilikuwa namsikiliza Bishop Oyedepo. Bishop Oyedepo anasema hivi, Wanasema kwa ukali, unakumbuka mgango tulikuwa hapo. Anasema kwamba what a life, kwamba unapeleka mwanafunzi kwenye shule fulani, unajua huna hela ya kumpeleka pale, ila unampeleka pale kwa madeni. What a hell. That is a hell. Hiyo ni kuzimu duniani. Yaani unampeleka mtu shule, alafu umempeleka mtu shuleni, mwanafunzi umempeleka mtoto shule, alafu umechukua mkopo ada ya kwanza ukampeleka kwenye shule ili uonekane unaweza kumpeleka kwenye shule, alafu ada ya pili ukachukua mkopo. That is a hell. Hiyo ni kuzimu ina operate kwenye maisha yako. Hata kama unaingia kanisani na kunena kwa lugha, hata kama ukilala chini, hiyo ni kuzimu inafanya kazi nyumbani kwako. Hilo unaweza kufikiri ni jambo la kawaida kabisa. Wanione na mimi nasomesha kwenye shule fulani, ila ndani una struggle, mateso ulionayo unajua mwenyewe. Ndani una struggle, tumpeleke huko, lakini mfumo ndani wa kuruhusu tukope. Unakopa kwa ajili ya kumsomesha mtoto. Mungu anisaidie mimi siwezi. Kopa kwa ajili ya kumsomesha mtoto. Sasa ndivyo yalivyo mambo, watu wanafanya kule nje. Mtu anakopa ili asomeshe watoto, au akawa anasema Bishop Oyedepo ya kwamba nilikuwa na mimi nilikuwa najaribu kujitafakari kutokea kwenye yako. Anasema ya kwamba kuna shule za maana kwenye huu mji hapa nilipo, ila anasema ya kwamba kwa moyo wangu wote nimewapeleka wanangu kwenye shule fulani za ndani ndani. Yaani sihangaiki hata kuiambia public na wasomesha kwenye shule hii na hii. Mungu anajua uhalisia wangu wa ndani. Anasema siwapelekegi mle na siwapeleke kwenye hizi shule za maana, japo nafahamika, nawapeleka kwenye zile shule ambazo naweza mimi kuwasomesha pale. La mpumbavu udharau hekima na maelekezo. Anataka aonekane kwa watu na mimi nimeweza. Kila wakati unakutana na hekima ya maandiko, usipambane nayo. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuconfigure na hiyo hekima. Yaani jitahidi tu uwe kuendana na hiyo hekima, usipambane nayo. Ni wapumbavu ndio wanadharau hekima na adabu. 2. Mithali sura ya 12. Maana hapo umejifunza kitu gani? Wapumbavu dharau hekima na maelekezo. Hiyo ni ya kwanza. Ni iko ndani ya mpumbavu kudharau hekima na maelekezo. Anaweza kuwa amekaa kanisani ni mshirika wa miaka 5. Nilikuwa nawafundisha hapa wale wa foundational class. Nikamwambia unaweza kuwa kanisani na kitu ambacho tunakiita mental assent. Yaani ukiwa kanisani ukifundisha neno hata kama limekugusa ni mental assent, unatikisha kichwa. Yes. Yes. Ila you are not ready to live that word. Yaani huko tayari kuishi hilo neno. Kwa mfano nikakufundisha kwa habari ya ndoa, unaweza kunitingishia kichwa hapa. Tukimaliza tu kalia. Ukitoka pale unafanya exactly kama jana. Hawa ni wapumbavu, dharau hekima na adabu. Mpumbavu aliyekaa kwenye kiti cha kanisa anaweza kusikiliza kabisa maelekezo, bado akadharau hekima hiyo, adabu, na akafanya contrary. Alikuwa ibadani Jumapili. What a hell! Yaani uko hapa kanisani bado una uwezo wa kujichoma kisu kwa sababu ya hasira. Kwa ndani ya mpumbavu. Yaani hiyo ni character ya mpumbavu. 2. Leo sitaji amen. Mithali sura ya 12 mstari wa 15. Na mimi nitajitahidi sana nisiipokee ili na mimi niwe comfortable. Haya. Mithali sura ya 12 mstari wa 15. Tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa?
Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe.
Tusome kwa sauti, kila mmoja akili ikiwa hapa kanisani. Kwa sauti moja.
Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe.
Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye siwasikii, aliye ufanyaje? Usikilize hekima manake. Sasa nisikilize. Huyu ni mpumbavu. Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe. Sikiliza. Mpumbavu ana ujasiri na opinion zake. Yaani ana ujasiri na mtizamo wake, Ana ujasiri, yani ana misimamo yake binafsi ambayo hataki pimwa kwenye neno, ni ya kwake, ni ya kwake, imenyoka machoni pake mwenyewe. Huyo ni mtu ambaye hata kama ukikaa naye ukasema kwamba tufungue Biblia, unajua Biblia inasema hivi na hivi, subiri kwanza, unajua njia ya mpumbavu imefanyaje? Imenyoka machoni pake mwenyewe. Hata kumwekea neno mbele yake, anataka umsikie anachokijua yeye. Ni muhimu kukataa aina hiyo ya upumbavu kwa kukubali mitizamo yako, argument ulizonazo, opinion, yani yale mambo yako ambayo unajua misimamo yako, iache ipelekwe kwa neno la Mungu, ichujiwe mle ndani. Ukitaka kufika mbali na Mungu, iache ichujwe mle ndani, iache ipimwe mle ndani. Kwa sababu sifa nyingine mbovu ya mpumbavu ni kwamba mpumbavu ana ujasiri na anachokijua, sio kutokea kwa neno la Mungu, anachokijua. Huu ni msimamo wa maisha yangu, nafanyaga hivi. Haijalishi mtizamo ulionao ni sahihi kiasi gani wakati huo, lakini kama huo msimamo na huo mtizamo haujajengwa kwa neno la Mungu, that is a foolishness. Kusimamia kitu ambacho hakina msingi wa neno la Mungu, huo ni upumbavu. Nimesemaje? Tuseme kwa sauti. Nimesemaje? Kusimamia kitu ambacho ni kinyume na neno la Mungu, huo ni upumbavu. Ni aina nyingine ya upumbavu ambayo unapaswa kuiepuka. Kuwa na msimamo na vitu ambavyo ni nje ya neno la Mungu. Ndio aina ya upumbavu ya pili ambayo nataka uiepuke. Kuwa na msimamo na vitu ambavyo viko nje ya hekima ya neno la Mungu. Kuwa na msimamo navyo. Kwa sababu mpumbavu ana hekima machoni pake mwenyewe. I say far from me. Hiyo mbaya sana. Una ujasiri wako binafsi ambao unao. Mimi najua hivi. Biblia inasema hivi, lazima unajua, lazima kwenye maisha lazima ukusanye na zile za kwako. Ukishauriwa ongeza la kwako, sio kwenye neno. Neno likisema limeweka full stop. Nauliza swali moja rahisi. Hivi kwenye nyumba ambazo ndo neno la Mungu lafundishwa mara kwa mara, hivi ni kweli hakuna chuki na visa vigumu makanisani? Mnijibu. Hakuna visa makanisani? Akili yako hiyo kwangu. Hakuna visa makanisani? Hakuna ugomvi makanisani? Hawasikii neno? Hawasomi Biblia? Mpumbavu njia yake imenyoka machoni pake. Yaani kasoma Biblia kabisa, samehe 7 mara 70, kamaliza kusoma, alafu kutoka pale anasema niacheni kidogo. Mpumbavu njia yake imenyoka machoni pake mwenyewe. Biblia inasema uchungu na ghadhabu viondoke kwenu. Toka tumesoma tunaelekea, wachungaji wamefundisha kwenye Sunday school, umefundishwa na kufundishwa na kufundishwa na kufundishwa na kufundishwa, alafu kutoka bado na ghadhabu, unaweza kufanya kitu kimoja cha kipumbavu. Ni kwa sababu gani? Huko kanisani umefanikiwa kukaa kwenye kiti, hiko ndicho ambacho umefanikiwa. Lakini mpumbavu njia yake imenyoka machoni pake mwenyewe. Anaweza kusoma Biblia kabisa, hii hapa amesoma kabisa, uchungu na ghadhabu na kelele viondoke kwenu, na kelele viondoke kwenu, bado kakuta ndio amemletea failure. Maanake huyo mtu kwa nini alifail? Ni kwa sababu gani? Njia yake imenyoka machoni pake mwenyewe. Ana ujasiri na vitu vyake. Namna ya kuepuka upumbavu: kubali kila mtazamo ulionao uchujwe kwa neno. Kubali kila mtazamo ulionao uchujwe kwa neno. Yajaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Kubali kila mtazamo ulionao uchujwe kwenye neno. Acha misimamo ya kipumbavu. Acha misimamo ya kipumbavu. Mtu kanisani anamchukia mwenzake kanisani. Yaani unakosa sababu ya msingi. Anamchukia. Ana miaka 5 anamchukia. Kwa nini tusijiulize maswali Yesu akirudi hapo unaenda? Hivi kwa muda ulioko kanisani eti unaweza kumchukia mwanadamu mwenzako? Unajua nikizungumzia chuki manake nazungumzia unaweza kufanya chochote kwake. Yaani kwa namna ambavyo hata kama akianguka akifa hapo unaweza kushangilia moyoni. Mambo ya ajabu sana.
Hivi na habari, kuna mstari unasema mwenye haki, kwa mfano mtu mwovu akimfanyia jambo baya mwenye haki, na mwenye haki akaanza kuwaza moyoni mwake limtokee jambo baya yule mtu mwovu, Mungu akishaona ndani ya moyo wako unawaza lile jambo limtokee yule mtu, ukimbia akaenda kumwokoa haraka. Mungu hayuko nyuma ya upumbavu. Haya, kuna sehemu inasema kwa Biblia ya kwamba kama ningaliwaza mabaya moyoni mwangu, je, Bwana angalisikia? Kwa hiyo inakusaidia usiende kwenye maombi, usianze kuomba. Hii ni kanuni rahisi. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kwa hiyo ukiwa umekaa unawaza vitu vibaya kwa habari ya watu wengine, una mawazo mabaya ndani yako, Mungu hawezi kusikia. Kwa hiyo jambo pekee la kufanya, seto na Mungu. Je, mpumbavu umenyoka machoni pake mwenyewe? Yaani hataki apimwe kwa eneo la Mungu, yaani yeye yuko sahihi. Tatu, nimekaida la kwamba lazima tumalize. Mithali sura ya 14 mstari wa 9. Mithali sura ya 14 mstari wa 9. Hao ndo watu ambao wako makanisani lakini mambo yao kwa kweli hayaridhishi. Mithali sura ya 14 mstari wa 9. Mithali sura ya 14 mstari wa 9. Mithali sura ya 14 mstari wa 9. Some kwa sauti, Biblia inasemaje? Bwana siwasikii kwa sauti moja. Kiingereza nasema vizuri, bali upo upendeleo kwa mwenye haki. Okay. Fool make a mock at sin. A mock at sin. Wapumbavu huidharau hatia. Yaani manake mpumbavu akiona dhambi kwa mahali fulani kwake ni sawa kabisa. Kwake ni sawa kabisa. Kwake ni haina shida yani. Yaani manake nini? Mpumbavu hata kama ana kadhambi kako ndani, kwake ni safi kabisa. Hata mkija kanisani mna celebrate. Kwa nini? Wapumbavu fanyaje? Udharau hatia. Ndani ana dhambi ila it is well. Wapumbavu udharau hatia. Yaani wao wanazokaa na dhambi lakini it is well with them. Sikiliza, Biblia inasema kwamba hakuna heri kwa mtu mpumbavu na mwovu. Mshahara wa dhambi ni nini? Na je, kuna klasi za dhambi? Nauliza swali, kuna klasi za dhambi? Kuna madaraja ya dhambi? Dhambi imeitwa ni nini? Hata kuto kumsamehe jirani nini? Hata kumwangalia mwenzako, mwanadamu mwenzako aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ukimwangalia hivi unajisikia chuki, tembea na dhambi ndani tu, nalifuga. Alafu mpumbavu huiona hiyo dhambi, yani akimwangalia mwenzake anajisikia kumchukia, yani bila sababu. Alafu akija Jumapili kanisani, it is well, yuko sawa kabisa. Wapumbavu dharau hatia. Yani wao wanadhani aka ni kadhambi kadogo haka. Alafu watu kama hao, ole wa mtu mwingine azini. Yeah! Wanaanza kumtenganisha kichwa na kiwiliwili. Asulubiwe, asulubiwe. Sulubiwe, asulubiwe. Kumbe yeye akimwona jirani yake anajisikia vibaya. Upumbavu, dharau. Yaani kuna kitu kinamwambia ndani yake ya kwamba hamna shida, hii ni ndogo, iko vizuri. Kwa mfano mtu anakaa kanisani, ana uwezo wa kuchati matusi bado huko hapo. Bado anaweza kumtukana mtu. Sijazaliwa nyumbani kwenu. Tukana tusi fulani. Ukiniona unione kama polisi. Mjinga wewe. Usinizoee, mimi sio nyumbani kwenu. Afu akija kanisani hapa, it is well with him. Ana huyu jamaa yuko super. Ni mpumbavu ndiye anayedharau hatia. Yaani mpumbavu hahukumiwi ndani hata kidogo, yuko sawa. Ganzi hiyo. Pigwa ganzi mzee. Husikiaje hata kupigwa kofi husikii maumivu. Yaani hapa tukija kufundisha kanisani, limo yake la ganzi, akili na ganzi. Kwa hata tukimaliza kufundisha bado haja sense hata kidogo. Imagine mpumbavu anaweza kumtafuta mwanaume aliyewahi kumwacha kipindi cha nyuma akaendelea kuchat naye na yuko salama, akija kanisani celebrate Jesus, celebrate. Yaani kuna kitu ambacho kiko ndani ya huyu mtu kinaitwa upumbavu, foolishness spirit. Yaani kiko ndani yake. Kwa sababu wewe Haiwezekani umeolewa, ni kweli historia yako unaielewa na Mungu anajua. Umeshapita kwa watu sita. Sisi hatukuandikia barua upite kwa watu sita. Ni wewe na akili zako eh? Lakini umeolewa, unaanza. Kuna mtu mmoja nakumbuka mwaka 2018 akamfuata mama mmoja kanisani, anamwambia hivi hapa hapa kanisani, anamwambia eti mimi yani nashinda nifanyaje, yani nakosa maamuzi ya kufanya. Anamwambia kwa nini? Yani yule kijana ambaye tulikuwa naye kwa mahusiano, yule ambaye yani tulikuwa naye baadaye ndo baba fulani akanioa. Bado ananitafuta, nashindwa cha kumwambia. Wapumbavu, udharau hatia. Hawahukumiwaki na mambo, hao ni wapumbavu. Haya mambo haga hawagusi ndani, na wapo kanisani na wanaendelea mbele. Mwenye hekima, mwenye busara huyaona mabaya akajificha. Bado wapumbavu fanyaje? Huendelea kuchati, halafu wakaumia. Pumbavu, umekaa kanisani, tuko hapo. Yaani uko hapa kanisani unasikia neno, alafu unamkumbuka ex, unamkumbuka hivi. Haya ni mambo ya master class yanawasumbua watu. Wamekaa kanisani muda mrefu. Baada ya kuokoka sana, ulivyookoka sana, ukaokoka sana, katika kuokoka sana mpaka ukaanza kumkumbuka yule. Yes, umeokoka sana. Na ukija hapa hauna muda wa kutubu na muda wa kulia. Malaika wanasemaje? Kwa sababu malaika ni mahodari wa kulitimiza neno la Mungu. Wanashangaga, what the hell? Hii nayo ni kuzimu. Kimya kingi kina mshindo mkuu. Kuna kidhambi mtu amekifuga kiko ndani, ila it is well, yuko vizuri na akenda mbele za Mungu. Biblia inasema na tukaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, tupokee nini? Rehema na neema. Ulipaswa kwenda mbele za Mungu naambia Mungu hii hamna. Kuna aina fulani za reaction ambazo kuna wakati nilikuwa nazo. Nikirudi kabla ya kwenda kuomba, moyo wangu unavurugika. Anajaribu kusema kitu gani Roho Mtakatifu? Inawezekana unajua ka react vile. Yaani unaweza kuna mtu anakuja kanisani kamkosa mke wake kofi kaanguka kule. Na akija hapa anasifu na imba na mkianza kufanya maombi hahukumiwi, jamaa liko sawa. Ndio makanisa alivyo sasa hivi. Ndio watu walivyo sasa hivi waliokoka. Yeah. Pumbavu dharau hatia. Ndani yake hakuna hatia. Yaani unajua kitu gani ambacho unaweza kipata kutoka kwenye point? Ni kwamba ndani yake Roho Mtakatifu anaambiaje, unakosea, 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 unakosea. Ila mpumbavu udharau ile hatia ndani ya roho yake. Ili mwambie hapo unakosea. Yes. Pumbavu dharau hatia. Mstari 10:18. Ha, tusome kwa sauti. Biblia inasemaje?
Yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo.
Kwa sauti kubwa.
Yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo.
Endelea kusoma.
Na yeye asikilizaye ni mpumbavu.
Sijasema mimi. Biblia imesema. Nitarudia tena. Yeye afichaye, yani kama una kastaili yako cha kuficha chuki, kuna mtu unamchukia ila uongeagi, ila ukimwona unajisikia utapika. Nisikilize, Biblia imeshatoa unabii wako, kila utakachokiongea mdomo wako ni wa uongo. Maana kuna beba mdomo wa shetani. Japo roho ni ya Mungu, lakini mdomo wako ni wa shetani. Shetani ni baba wa nani? Maana yake anamiliki ulimi wako. You are devil's spokesman. Devil's spokesman. Yaani wewe ni msemaji wa shetani. Shetani anakaa anaandika notes, anaandika notes, anaandika notes. Anaenter, kisha enter, mdomo wako unaanza kuongea. Alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Mtu yote mwenye chuki moyoni mwake ana mdomo wa uongo. Mtu yote mwenye chuki moyoni ana mdomo wa uongo. Yaani mpe nafasi mwenye chuki. Mimi si nimewahi kujaribu kumsikia mtu mwenye chuki. Yaani mtu mwenye chuki ni muongo, hujapata kuona. Yaani hii kitu ninayofundisha hapa mimi ndo nimeprove. Siku hizi mtu anapoongea anaangalia moyo wake. Kama una chuki sitaki kumsikia, kwa sababu mtu mwenye chuki, ukiona chuki iko ndani ya moyo wa mtu, mdomo wake ni uharibifu mtu, ni muongo. Yaani manake kama anamchukia Aneti, mwambie atoe habari za Aneti. My good God. Yeah.
Kama anamchukia huyu, mwambie atoa habari zake uone. Yule dada aliwahi kuolewa akaachika, kumbe hata hajawahi kuolewa. Msimuone hivi ameathirika, kumbe dada watu yuko sawa. Na nani anachokusema? Hata usiponyesha vidole. Silishatoa nabii mwanzoni. Mia inusu. Alafu kingine, asingiziaye. Tusome kwa sababu asingiziaye ni mtu gani? Mwenye hekima, eh? Asingiziaye ni mpumbavu. Tabia kusingizia ni upumbavu. Epuka kuficha chuki. Usimchukie mtu yoyote. Epuka kuficha chuki. Epuka kusingizia watu. Epuka kuficha chuki. Epuka kusingizia watu. Nilimkopesha 400,000, kumbe nilimkopesha 50,000. Epuka. Wewe ni mpumbavu kama wengine. Hivi unajua iko ndani ya mpumbavu mharibifu, eh? Kusema kitu cha zaidi tena kibaya kwa mwenzake. Unawezaje? Unawezaje? Pumbavu usikia kadude kadogo, eh? Pelius alionekana yuko Masai Club. Sasa mpumbavu aliyemwona Pelius akija kutoa taarifa anasemaje? Pelius alikuwa amezingirwa na wadada hawa watatu ambao wamevaa kaptula zilizoishia hapa. Pumbavu singizia. Ina sense, eh? Lazima nitikie Yes. Unafikiri kuna mwanadamu hajajaribiwa kwenye haya? Kila mtu maadamu anaishi hapa duniani alijaribiwa kwenye haya. Ulijaribiwa kuongea zaidi. Mimi wa kwanza, mimi hapa kukuletea habari. Anasema hivi Paulo, ninasadiki kwa Mungu alikuja kuokoa wanadamu wenye dhambi. Anasemaje huo mstari, eh? Wenye dhambi. Wa kwanza wao ni mimi Paulo. Kwa nami Mungu aliniokoa. Mtu anakupa taarifa za mtu mwingine. Yani tena anakupa third hand, mkono wa tatu wa taarifa za mtu mwingine. Alafu kutoka pale unaongeza na nyingine. Pumbavu. Singizia. Ukitaka maisha ya baraka, ukitaka Mungu wa upande wako, epuka kusingizia. Epuka kutunza chuki. Ukitaka Mungu wa upande wako, epuka kutunza chuki ndani ya moyo wako. Mtu amekufanya vibaya, epuka kumtunzia chuki. Usikae na chuki, yani usikae na chuki. Ukikaa na chuki utaharibu vitu, na Mungu yuko upande wako. Tuendelee, namba 5. Mithali sura ya 10 mstari wa 23. Tuendelea mbele. 23 ndio komesha yao. Haya. Angalia hiyo. Pumbavu aina ya 5 ya pumbavu. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje?
Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo.
Tusome tena kwa sauti.
Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo.
Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama nini? Mchezo. Bali mtu mwenye ufahamu ana hekima. Pumbavu anafanya vitu viovu kama mchezo, yani kama vile ni sehemu yake tu ya kujipumzisha, ni kama sehemu yake ya kujifurahisha, ni kama mchezo. Wakati Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Pumbavu hajui kama anakufa. Mpumbavu kwake kutenda maovu ni kama mchezo. Yeah. Tunashangaa mtu yuko kanisani, anasali kwenye kanisa la mahali fulani, ameokoka, ila bado anaangalia pornography. Angalia pornography, anaangalia picha za uchi usiku. Yeah, kwa mpumbavu kufanya maovu ni kama mchezo. Yaani hata yeye waga sense, yani anaenda kuharibikiwa. Maisha yake yanaenda kuharibika. Ila kwa kufanya maovu ni kama mchezo. Mtu anakuambia kwamba nimeteleza. Kwa hiyo mtu kaokoka miaka 3 ya wokovu, ameokoka anampenda Yesu. Anakuambia nimeteleza mchungaji. Hapo ametelezea wapi? Kwa dhambi ya uzinzi. Acheni uhuni. Hauwezi kuteleza kwenye dhambi ya uzinzi, haiwezekani. Hakuna mwanadamu ameteleza kwenye dhambi ya uzinzi. Huo ni uhuni. Nikasirikia.
Sikiliza kwa makini. Siku meseji ya kwanza umetumiwa, akili zako zilikuwepo? Zilikuwepo. Si ulisoma? Roho Mtakatifu alisemaje? Sio nzuri. Ukafanya maamuzi gani ya kuendelea? Baada ya yule mtu kesho yake kunyamaza kimya, ulimwambia za saizi jioni, wakati najua jana yake alikutumia meseji ya kipumbavu. Ah, dada nilivyokuangalia, yani ulivyokaa tu pale, ah, dada nilizimika. Alafu Roho Mtakatifu akwambia hivi, huyo mtu ni mpumbavu, block hiyo namba, usiendelee mawasiliano naye. Sema, kumbe hapa duniani kuna mtu ameangalia nilivyo eh. Najiangalia. Kumbe kuna watu wananiona mwaya. Haya, Mungu ni mwema. Yes. Alafu baada hapo akaanza kukusii sana kama Delila na Samson. Nyumbani kwako ni wapi dada? Hey, mimi nimeokoka. Ah, kwani nikwambia nakuja kulala na wewe? Nimuulize tu nyumbani kwako ni wapi, nianze kujua hivyo ili nione namna ya kuzungumza na wewe. Kaambia, tafikiria. Paka ufike hiyo hatua kusema tafikiria, umeshaingia kwenye 18. Maisha ushapenda huo mchezo. Umeanza kuingia moyoni. Anakuja mpaka hapo. Unaambiaje? Uruhusiwi kuingia, uruhusiwi kuingia. Kwa hiyo nione tu chumba chako dada. Anaambia kwamba unamaanisha kwamba utakuja kunisumbua. Haya, hiki hapa. Lakini uwe makini. Haya. Yule jamaa zameshafahamu chumba. Upako umempeleka nyumbani kwako. Anakuja saa 4 usiku kesho kutwa wiki ijayo. Anakugongea kama jirani anahitaji mkaa. Karibu. Ukifungua mlango anaingia. Tulia, tulia, tulia. Ondoka, tapiga kelele. Ah, wewe ni mtu mzima, utapigaje kelele? Ukipiga kelele nitasema kwamba ulinileta mwenyewe. Tulia. Baba, niliteleza ni pale, sikujua nini kimenitokea. Ndio nasemaga ndio aina unafiki uko makanisani. Niliteleza. Wakristo siku hizi, yani dhambi wamezipa majina mengine nje ya Biblia. Dhambi ya uzinzi wameitaje? Ndio maana wanazifanya sana. Kwa nini wanazifanya sana? Kwa sababu wamezibadilishia majina. Mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa utelezi ni kuanguka. Ni vitu viwili tofauti. Huyu amekufa, huyu ameaje? Ameanguka. Sema niteleza. Yaani baba samahani sana. Alafu anakuomba msamaha wewe mchungaji. Samahani sana baba, samahani. Naomba unisamehe. Kwani mimi na mbingu yako? Mimi na mahali pa kupeleka wewe. Naomba unisamehe. Eti dhambi ya uzinzi ni tukio ambalo limemtokea mtu la kubahatisha. What the hell? Umeshaona kabisa huyu mtu ni mpuzi. Unaona sasa njia zake zimekaa kipumbavu pumbavu. Umemfuga na miezi miwili na chat naye. Hata ile kumwambia kwamba wewe uruhusiwi kunitumia message kama hii. Samahani dada. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mnafiki unamwona anafuata mnafiki fulani. Siku ya kwanza alikutumia message ya kiuni. Alafu oh, samahani mtumishi wa Bwana. Alafu kesho kutwa anakuja anakuambia Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Unamwona kabisa ni Delila. Mwambia amen. Ulikuwa unasemaje? Nilitaka tu nikwambie hongera kwa Jumapili ya baraka. Wow, kuna ibada yako inaendelea. Matamko ya imani ya baraka ndio yatoa madhabahuni hayatoshi. Kuna mtu mwingine anakutamkia heri. Mwambie amen. Asante, usiku mwema, ili asiendelee, ila limekuingia wapi? Moyo. Yeah. Haya, so kwa mpumbavu kufanya dhambi ni kama nini? Mchezo. 6. Mithali sura ya 19 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 19 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 19 mstari wa kwanza. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Alafu afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotofu wa midomo, mpotofu wa midomo aliye mpumbavu. Perverse in his lip. Perverse lip. Profanity.
Mpotofu wa midomo ni mpumbavu. Ita profanity. Mtu ambaye, nisikilizeni kwa makini, yeyote ambaye ana tabia ya kuongea mambo yaliyoko nje ya neno la Mungu ndiye anayesemwa hapa, hakuna mwingine. That is perverse, that is profanity. Tabia ya kuongea vitu ambavyo viko nje ya neno la Mungu ni upumbavu, kama upumbavu mwingine ambao tumesoma. Andika, kuongea chochote ambacho kiko nje ya neno la Mungu ni upumbavu. Kuongea chochote ambacho kiko nje ya neno la Mungu ni upumbavu. Unafikiri ni vitu vidogo vidogo? Yaani umenichekesha karibu nife. Pumbavu. Ni kama upumbavu mwingine ambao unafahamu. Pumbavu, profanity tunaita. Yeah. Yaani hivyo ambia sikuwa serious. Ulimwengu wa roho uko serious kila wakati. Kwa mfano, niulize swali moja rahisi. Kwa mfano, akapita mlevi shambani wakati wa masika. Akapita mlevi shambani wakati wa masika. Anatembea, anatembea. Alafu akawa anarusha mahindi katika ulevi wake. Alafu hayuko serious, anaenda. Hivi kwa sababu tu alipandwa na mlevi hataota. Anaota. Naambia kwamba nilikuwa tu na siko serious, siko serious. Lakini sasa changamoto ni kwamba udongo ni udongo. Ulimwengu wa roho ni kama udongo. Umesharushia mbegu unaanza kuikuza. Perverseness and profanity. Tabia mbovu sana hizo. Unaongea chochote. Yaani kwa hapa kanisani sasa hivi una ila Mungu amenisaidia. Nimeanza almost 2015, 2014 kuhakikisha kwamba sio kila neno natoka kwenye mdomo huu. Huu mdomo nilikuwa nimuhifadhi kwa ajili ya vitu vingine, kwa sababu kisima kimoja hakiwezi kutoa maji aina mbili. Chemchemi moja haiwezi kutoa maji matamu na machungu. Huu mdomo niliuzuia kuongea chochote. Biblia inasema kwamba kuliko mpotofu wa midomo, upotofu wa midomo ni upumbavu. Andika hiyo point. Upotofu wa midomo ni upumbavu. Upotofu wa midomo ni upumbavu. Hey, mimi nishazeeka mwaya, kuolewa imekuwa ni kazi. Pumbavu. Ndio nimeshaongea yani, kwa sababu Biblia inasema mpotofu wa midomo ni mpumbavu. Uzeekane unaojua wewe. Kama watu wameolewa na miaka 50. Mimi sijui ndoa kama itaenda. Upumbavu unaongea. Biblia inasema twayaweza mambo yote katika yeye atupaye nguvu. Mimi sijui kama ndoa itaenda. Pumbavu. Vipi leo? Na hili ndio neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Yeah.